Mimi naitwa Mwalimu Titus Saimale Kuresoi, mwalimu wa shule ya msingi Kimelok. Ilikuwa siku ya Jumapili muda wa saa 9, nilikuwa kwenye kibanda changu pale, katoka baada ya kusikia milio ya risasi. Ile milio ya risasi ilinichanganya kwa sababu kibanda ambacho nilikuwa nakaa ndani ilikuwa ni kibanda ambacho ni cha bati. Kwa hiyo nikahofu kwamba hizi risasi za moto ambazo zinapigwa inaweza ikapenya mpaka ikanikuta ndani. Nikamwambia mke wangu, wewe kimbilia hivi, akawa amekimbia akawa anamuokoa afisa mtendaji wa kijiji, naye alikuwa amepigwa. Sasa na mimi nikatoka nikaambamba na kibanda kile.
Kile kibanda ni sehemu unaoishi ama ni kibanda cha biashara?
Kibanda cha biashara.
Sawa.
Sasa wakati naambamba na kile kibanda hivi, ndio sasa mifugo tayari imeshafika karibu na nini na getini, na risasi zinarindima mpaka ikanikosesha direction kwamba mwelekeo ni wapi. Ndio sasa nilipofika kwenye gari bofu ambayo liko karibu jirani hapo hapo na hiyo kibanda, ndio sasa ikapigwa risasi moja. Nilipotaka kuinama kidogo sasa ndio askari mmoja akaja akanigonga na bunduki, kitako cha bunduki. Baada ya kunigonga kwa kitako cha bunduki hapo kwenye kisogo, baada hapo akanirudia tena kunipiga hapo, baada hapo akaja kunipiga kwenye mbavu.
Haukuambia jamani, mimi jamani ni mtumishi mwenzenu?
Hapana, sikuwaambia kwa sababu mlio kitu kilichokuwa kikubwa pale ni milio ya risasi, ni zaidi ya risasi. Mimi naweza nikasema ni zaidi ya risasi 100 kwa sababu nikiwahesabu wale majamaa ni zaidi ya watu 30, maskari 30.
Kwenye hiki kijiji wao walikuwa wanatokea wapi hawa askari?
Walitokea upande huu wa magharibi wakiwa wanaswaga mifugo kuelekea katikati ya kijiji.
Kuelekea upande upi? Sawa.
Walipofikisha katikati ya kijiji wakaanza kulindimisha risasi za kutosha.
Ilikuwa ni mida saa ngapi sasa?
Ilikuwa muda huo ni muda wa saa 9 saa mchana, baada watu wa kwao wanatoka kanisani.
Saa 9 za usiku ama za mchana? Sawa.
Kwa hiyo wakaanza kupiga zile risasi, mimi wakanipiga pale, wakanipiga, nimenipiga kwenye kisogo na hapa kwenye mbavu na kichwani, wakanipiga na kitu kizito tena kichwani, mgongoni, alafu baadaye wakanipiga na kitako cha bunduki kwenye mguu.
Okay.
Baada ya kunipiga pale, wakanisukumiza sasa kwenye gari, wakanileta kutoka kule walikonipigia mpaka sehemu gari yao ilikopaki.
Walikuwa kama askari wangapi?
Mimi kwa kweli sijawahesabu, lakini nakwambia ni zaidi ya maaskari kama 30. Kwa sababu ni gari tatu.
Walikuwa na silaha.
Walikuwa na silaha bunduki ile ambayo ina trigger ile kubwa ile ya kuchomeka.
Wakati huo mke wako yuko wapi na wengine?
Mke wangu saa hiyo kuna mtu fulani amepigwa. Baada ya kupigwa sasa akawa amempelekea nguo kwa ajili ya kwenda kufuta damu, kwa sababu damu baada ya kwenda kumwekea ile nguo ndio sasa baadaye saa anarudi, mimi tayari nimeshapigwa, nimepakiwa kwenye gari.
Amepigwa na hao askari. Ehe, mkapakiwa kwenye gari sasa.
Tukapakiwa kwenye gari toka pale. Kwanza eneo lile pale wakati wananipiga kuna vitu vingi nimedondosha, ni sina viatu. Baada ya kunipiga nilidondosha viatu pale pale, nikadondosha pesa taslimu shilingi 830,000 pale pale.
Sawa. Pale pale.
Hizo 800,000 ilikuwa ni ya upalilizi wa shamba. Niliuza ng'ombe wangu siku ya Jumamosi, ilikuwa ni mnada wa hapa. Baada ya kunipakia sasa kwenye gari, wakanipeleka moja kwa moja mpaka kambi ya Tanapa. Tulifungwa pingu tukiwa wawili kwenye gari na wenzangu wengine watatu walipakiwa kwenye gari wakiwa wamemfungia pingu kwenye bomba ya gari.
Sawa.
Baada ya kufikishwa kule kambini, sisi tuliachwa kwenye gari, wakatolewa watu watatu wakapelekwa ndani. Kaja askari mmoja akachukua mpini wa jembe ambayo ilikuwa kwenye gari hii ambayo sisi tulipakiwa. Akasema kwamba kuna kijana tunaenda kumshughulikia, ikiwezekana tumuue. Baada ya hapo waliporudi wakaenda kumpiga kweli. Waliporudi askari mmoja akamwambia mwenzake, yule dogo ana bahati nzuri kwa sababu kulikuwa na macho mbili pale ambayo yani angekuwa peke yake tungemmaliza kabisa kwa sababu stori isingekuwepo. Kwa hiyo kilichomwokoa yule dogo ni wale watu wengine wawili ambao walikuwepo kwenye pembeni yake.
Pembeni. Wakati wanafanya haya yote, midomoni mwao walikuwa wanasema maneno gani?
Kwa kweli nilisikia neno moja wakisema tulipokuwa njiani kule, wakasema kuna watu tunawamind, ambayo hao watu ina maana wangeonekana, ina maana wao wangekula risasi moja kwa moja, yani wanawamind. Sasa sijajua walimaanisha nini kusema tunawamind, tungewalima risasi moja kwa moja ili wawepo kwenye hii sekeseke la kufanyaje kwamba walikuwa kijiji wanataka kuleta fujo. Ndivyo walikuwa wanasema, isi angeingia ndani ya 18 tungemlima risasi moja kwa moja. Alafu ndio wengine tukiwa kwenye gari walikuwa wanatuambia kwamba tunawatathmini, kwanza kututathmini pale kwamba hili hamkwepi, Hili hapa tuna mambo mengi, sisi ni maaskari bana, alafu tuko na nyara nyingi. Tunaweza hata tukambebesha mtu nyara alafu tukasema tumemkuta huyu na huyu, kwa hiyo kesi hatushindwi kutengeneza. Ndivyo walivyokuwa wanasema kwenye gari.
Baada ya hapo sasa mkatoka.
Tulipoanza sasa kutoka, askari mmoja akasema wakati tunatoka, wakasema koki bunduki, kila kitu kikae sawa, panya yeyote, mtu yeyote tukimkuta njiani, awe anavuka barabara, awe alikuwa na lengo lingine tofauti, lima risasi. Wakati tunapita sasa kijijini, sasa kutupisha kijijini kutupeleka Babati, ndio
Kwa hiyo hapa wamewakamatia hapa hapa katikati ya mji.
wamenikamatia katikati ya kijiji.
Sawa.
Ndio
Watu wengine huko wako wapi? Hawapigi hata kelele.
watu wengine walitoka kanisani. Watu wengine walitoka kanisani kwa sasa, kutokana na hizo risasi zilivyokuwa nyingi, wengi walikimbia, wengi walikimbia, wengi kwa kweli wamekimbia
Wengi walikimbia. Sawa. Kutoka hapa Kimotoro katikati ya kijiji kuna mbali gani?
mpaka kwenye kempu yao. Ni tuseme ni kati ya kilomita kama 3 hivi
Okay. Ni kule kwenye ile milima kule?
kwenye zile mikunga kule juu.
Okay. Na wakati waliwapeleka mpaka kule
Ndio walitupeleka mpaka kwenye hiyo kempu yao ambao walienda wakahifadhi na mifugo ambao walitupeleka. Tukiwa njiani wakawasha drone.
Hiyo mifugo walibeba na nini?
Wale mifugo ile ilikuwa ni kondoo, mbuzi na mbuzi pamoja na ndama. Ndama wengine wadogo zaidi walikuwa wamepakiwa kwenye gari. Na maana wale ndama ni wadogo sana, ni kati wana siku 2 au siku 1 au siku 3. Kwa hiyo nafikiri wale wamewabeba kwenye gari.
Okay.
Tulikuwa kwenye hiyo gari ambayo tulikuwepo sisi, kulikuwa na ndama wawili wadogo.
Kwa hiyo mfano wakitoka kule juu, njia yao ya kupitia ni hii ya kijiji.
Ndio tuseme kwa njia ambayo kuna barabara yao iko huko juu. Hiyo barabara yao ni barabara yao ambayo wanayo, lakini kuna njia sana sana wanayopenda kutumia wao wakiwa na gari kuja kijijini, kuna njia ambayo inakuja moja kwa moja na kuunganika na barabara ya watu wote.
Siku hiyo wakiwa wanawapeleka Babati, sasa walitumia barabara gani?
Walitumia barabara kupita katikati ya kijiji.
Hapa sasa.
Ndio tukafika Babati, wakatukatisha kwa askari polisi, tukawekwa sero, tukakaa pale zaidi ya siku 2, zaidi ya siku 2, kwa sababu tulilala siku ya Jumapili, Jumatatu, siku ya Jumanne ndio tukatoka kwa dhamana.
Ehe, mkafika Babati. Sawa. Okay.
Ndio
Baada ya hapo sasa nini kiliendelea?
kwa kweli baada ya kupewa dhamana tulirudi, tuliambiwa turudi tarehe 22 mwezi huu wa kwanza saa 2 kamili.
Mimi ni Laigwana ni ya mila kijiji cha Kimatorok. Unachotokea siku ile ya tarehe 14, askari ya TANAPA ameingia huku kwetu, akazukuza watu, kachoma maboma, kapigwa watu, akachukua ng'ombe na mbuzi kwa kudai kwamba zile barabara, zile pingo ambayo imeweka hapo imekuwa barabarani na kitu ambayo hajashirikisha wananchi hata kidogo. Ila kingine wao mwenyewe hapo ilivyo, sisi tunakuwa waathirika kwa ajili ya hiyo barabara pamoja na hii maji. Sisi inakosa kwa kupita, hamna cha kuchunga wala kwa kusimamia. Naomba serikali yetu aje hapa kwetu aangalie kwanza sisi hapa ilivyo, hali ilivyo sisi, maana sisi haiwezi kuruka hiyo barabara na hawezi kwenda kule ndani ya maji. Naomba serikali yetu aje aangalie sisi, sije kuwa kama wale watu ya kule nani Hanang, kwa sababu hawa watu ukisukuzia kwenye hii maji ni hatari. Watu ikienda kule kuruka ile barabara ni hatari. Sisi imekosa kila kitu, imekosa majani, imekosa hata kuni ya kupikia, imekosa hata maji ya kunywa, kwa sababu ile sehemu ambayo imekatiwa na ile barabara ndio malisho yetu ya maji. Bila ile maji ambayo iko pale, mategemeo yetu kubwa, kwa sababu ile maji ni kilomita 1 kwa kwenda kupeleka ng'ombe au nini kunywa ile maji sio mbali, lakini kwa kuchota kwa binadamu hii maji ya hapa kuruka ile barabara ni robo, ni mita 2, lakini hamna mtu ambaye anaenda kutumia nini hiyo sehemu, kwa sababu amesukuza na watu wa Tarangire. Kwa hiyo naomba serikali yetu aje angalie, maana inajua ile sisi ikipata haki ya binadamu, najua sisi ni watu ambao kweli unataka haki, aje tupate haki, maana ile bingon ile ya mile ile ya 4 mile Aende 4 mile, kwa sababu ikienda 4 mile sisi tutakuwa hana shida yoyote ya kupigana na serikali wala na nini, kwa sababu napata haki ikifika hiyo 4 mile. Lakini hiyo 4 mile haiko huku kwenye maji. 4 mile yuko Lalchaniorok, aende Lalchaniorok kwa sababu Lalchaniorok ndio iko hiyo 4 mile. Ikifika hiyo 4 mile unamaliza kila kitu. Kwa hiyo ombi langu serikali afate taratibu ya kwenda huko nani 4 mile, kwa sababu ikienda hiyo 4 mile sisi napata nafuu kidogo. Bila hiyo aje kwanza kuangalia si kwa sababu sisi imekuwa Waafrika. Kwa hiyo barabara pamoja na hii maji. Maboma ambayo imefunja na askari ya TANAPA. Kwa hiyo mimi imefunja na askari ya TANAPA. Tena imefunja na marisasi siku ile ile. Wewe unaona hiyo kitu kama vita. Kwa sababu watu ya TANAPA unajidai nimeshika ng'ombe kwenye ipasi, lakini imechukua ng'ombe wale maandama na ndama ambayo imesaliwa iko siku tatu, unaenda kuchunga ipasini, hiyo ndama unakula majani, imechukuliwa hapo hapo maboma. Kwa hiyo unachoomba serikali yetu, sio unaangalia sisi kama wanyama, waangalie sisi kama binadamu wengine. Serikali ya TANAPA ilikuwa mwaka nyuma mwingine hajatesana, lakini hii ya tarehe 14 sio kutesana, ni kuuana. Maana Tanzania ni nchi ya amani. Bunduki imetolewa kwa kupigia kitu mwingine, sio kwamba imetolewa kwa kupigia binadamu ya Tanzania bunduki. Risasi ambayo imepiga, mfano mimi kwa hapa boma yangu imepiga risasi 6 hapa hapa boma langu, na hatuko kwenye ipasi. Kuanzia hapa imepiga risasi mpaka kijijini. Waliokamata ilikuwa watu 8, waliopigwa ilikuwa watu 6. Imepiga mwalimu bure tena mwalimu ya shule. Jamani, ile baba imekutwa unakaa kwa kiti kabisa karibu na ilikuwa na kibanda yake. Ilikuwa anakaa tu hivi hivi. Hana hata nani maelezo kwamba watu wanapigana. Hiyo imepigwa tu wakati nakaa. Kwa hiyo ndio hivyo. Mwambia Mama Samia yeye mwenyewe aje huko Kimotoro kaangalie, kwa sababu kipindi ile ambayo yeye natafutia marehemu, natafutia Magufuli kura, yeye mwenyewe amekuja mpaka hapa Kimotoro. Akasema nyewe watu ya Kimotoro hamna shida, kaeni bila sugusa yoyote. Lakini nashangaa kipindi ile Mama Samia alikuwa anaombea kura Rais Magufuli, sasa hivi yeye si ndio rais. Kipindi ile imesema nyewe haiwezi kupata buguza yoyote wala kupata shida lolote. Naomba Mama Samia, kwa sababu yeye sasa hivi ndio rais na rais yetu ambayo anapenda wanyonge, hajaangalia sisi, sije kunyongwa na watu wengine ambayo unawezekana yeye haiwezi kuwa hajapelekea hii taarifa.
Naitwa Palanjo Daniel Melao, mwanakijiji wa kijiji cha Kimotoro. Yaani mpaka saa hii tuko hali mbaya, hatuna amani, hatuna mahali pa kwenda. Tukipeleka kilio yetu mkoani hakuna. Ni sawasawa tu tumepeleka ikakaliwa ikawa kiti ambayo unakalia. Malalamiko yako haisikiwi, machozi yako hakuna mtu anayekufutia. Kwa hiyo sasa hivi sisi kama vile tuko Sudan tu, tuko nchi ambayo hakuna amani, tuko nchi za vita kama Israel. Tangia lini Tanzania wahifadhi wakikamata ng'ombe wanapiga risasi hovyo? Au ni serikali yupi aliyopo madarakani anayokubali wasikari wake waingie kwenye kijiji ya makazi ya watu, wavamie, wachukue kitu kwa nguvu, kwa dola ambalo wanalo? Sisi kama wanyonge, serikali kama sisi ni watu wake au wa binadamu zake ambazo tuna haki, hatuangalie. Kwa sababu sisi hivi tunasema serikali tukimba mgongo hakuna. Ni sawasawa kama mtoto aliyosaliwa hana baba na mama. Ushauri wangu, ninachoomba serikali ya awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan ni rais mtetezi ya wanyonge kama marehemu wetu John Pombe Joseph Magufuli alipokuwa ni mtetezi ya wanyonge, hawataki wa binadamu zake zinyanyasike. Mimi ninachomuomba Mama Samia, kama yeye ameona kilio hili la kijiji cha Kimotoro, kwa sababu yeye mwenyewe shahidi alikuja akati anamchagulia John Pombe Joseph Magufuli kura, Akasimama pale nje ya panda, akaona ikilio yetu, na sijui yeye ameenda kukalia ikilio yetu au bado anatubeba sisi mgongoni kama watoto yatima. Mimi ninachomwomba serikali ya awamu ya sita iliyopo madarakani atuangalizie. Sisi hatuna mahali pa kwenda na hatujui mahali tunaopelekwa ni wapi. Tumeziriwa na maji, wewe mwenyewe umeona bahari hapo. Hifadhi wanasema huku, si tutaenda wapi na tutaingia wapi? Yeye kama mtetezi ya wanyonge, kama mama anayotupenda sisi wa Tanzania, ambaye anatupendea sisi amani, Tanzania isimwage damu kwa ajili yake, atutafutie mahali pa ingia, atumsogeze hifadhi, hifadhi aende kwenye ile sehemu yake, atuachie sisi nafasi yetu tufanyie makazi.
Siria Kembwa. Siku ya Jumapili baada naenda njiani kijijini, namkuta ng'ombe loswaga, naangalia, nasema kwani nasimama kwa upazi? Mimi napambia hamna upazi hapa. Baada kuangalia kuna ndama nakata kwa panga hapa, mimi naingia ndani ya ng'ombe. Baada ya kuingia ndani ya ng'ombe, analeta gari kusomba mimi kuweka gari bila hatia. Nasema anajifanya nasema hii ni paki nazoea sisi. Mimi nakwambia hamna mtu anazoea, mimi naenda. Baada ya kusimama hapa napika watu wengine najuza gari napeleka watu. Baada ya kushika sisi anapeleka pale bunduki, mshali, peleka sisi pale kambini. Baada ya kufika kambini kuweka sisi ndani na tena naanza mambo ya ngeu. Baada ya kupika mambo ya ngeu, nasubiri anasema nangojee nani, ngoja nangojee, anakula au wenyewe anakula chakula, sisi iko ndani, anasema nangojee mwenyekiti, mwenyekiti mpaka saa 10, saa moja moja napeleka sisi Babati. Baada ya kupeleka Babati, eti anasema kuna watu awamu ya mbili, kuna watu anazoea nani polisi kazi yake, na wengine ameshika kwa ipazini. Nachangaa mimi hamna pazini hapa, lakini kwa nguvu zote leo kwa naye napika sisi anaonea tu pika napika na nani na hapa na bunduki anapika hapa kitaka ile bunduki na hii kidole ile miti. Baada mimi nashika hii bomba ya gari naweka nani simba hapa hivi. Sasa hivi anasikia mbavu na kuhoa leo, nasikia leo sana nauma, kumbe nauma. Kuna gari mnagonga mimi huko. Baada ya nani ile tope ashiki breki naenda hivi na ndio naumia mimi.
Naitwa Mwinjilisti Yohana Terengo, ni mwinjilisti wa kanisa la KKKT hapa Kimatoroko. Nitaomba tu nielezee kidogo kuhusu tukio la juzi Jumapili ambalo limesababisha kijiji kukosa amani. Majira ya saa 8 mchana tulipokuwa kwenye ibada, watu walitokea wakipiga lwangi na hata kusababisha waumini kukimbia kanisani kabla ya misa kukamilika. Na sisi kama viongozi tulipotoka tunasikilizia ni nini, kabla hatujafika kwenye eneo la kijiji pale stendi, tulianza kusikia milio ya risasi pale karibu na madukani. Sasa hiyo wananchi wamefika, wamama wametoka kwenye ibada, makanisa yote yametoka, maana tuko jirani na kanisa la Rasi pale. Na tulipofika pale kwenye eneo la kijiji, tuliposimama tukaona magari ya paki, magari matatu, magari jeupe, gari ya kijivu na gari moja nyeusi. Na walikuwa wanaswaga mifugo, mbuzi pamoja na ng'ombe na ndama wadogo sana ambao tulihisi walichukua mabomani, sio machungajini, maana hawezi kuchunga saa hiyo.
Na sisi kama viongozi wa dini tulijiuliza nini kinatokea, maana kijiji kilikosa amani, na si kwa sasa tu, tangu mwaka jana vuguvugu hili lilianza. Maana watu wa paki walikuja wakapita, wakaweka barabara, wananchi wakaandamana kuzuia ile barabara, lakini wale watu hawakuelewa, waliendelea kupitisha. Na neno la mwisho alilosema ni kwamba naomba tupitishe, alafu tutamaliza tutakuja kufanya mazungumzo tuliziane. Lakini baada ya kumaliza kupitisha, matokeo ni kwamba kuna watu wamepewa notice ya kuhama bila yale mazungumzo na yale maridhiano ya makubaliano kwamba hifadhi utapita wapi. Na sisi kama viongozi wa dini tunabaki kujiuliza kama Tanzania ina amani, lakini tunakosa amani ya watu kusali kanisani. Maana hawa wanaopigwa ni Wakristo wetu na ndio waumini wetu, ndio waumini wetu waliopigwa. Kuna waumini karibia watano wa kwetu wamepigwa kanisa la kwetu. Kuna mwalimu wa kanisa la Rasi pale tena alitoka badani akapita kwenye kibanda mke wake, maziko akamdaka pale stendi pale barabarani, alikuwa anaendelea kwenda kufanya shughuli zake, wakamkamata. Hajui hili wala lile, lakini walimkamata. Sasa tunabaki kujiuliza sisi kama viongozi wa dini, kama Tanzania tunasema kuna amani, pana hata amani ya kuabudu inakosekana. Maana kama Wakristo waliendelea kukimbia kwenye ibada, wakakimbia, na katikati ya stendi pale, katikati ya mji kuna watoto wadogo, kuna wamama wajawazito, kuna walemavu wako pale, lakini wale maskari bila kujali hiki na kile waliendelea kupiga risasi pale. Wakati mwingine walifika watu wamama wengine kujifungua kabla ya wakati, watu wengine walitoa mimba, lakini kwa sasa wanakanusha kwamba hawajafanya vile, wala hakuna mama ambaye amejifungua, wanakanusha, lakini walifanya hivyo. Sisi kwenye ibada tulishindwa, hata Wakristo hata hawajatoa hata sadaka walikimbia nayo, maana ilikuwa tayari ni vita. Sasa tunajiuliza ni Tanzania namna gani tupo? Tanzania namna gani tupo? Na kama mtu anaweza kafika kwenye boma akachukua ndama wadogo, hao ndama unasema wamechukua hifadhini, wamepelekwa na nani wakati hamna hata mama yao? Maana tungeweza kusema mama yao ameenda naye, ndama hana mama yake, unaenda unambeba, ameenda saa ngapi hifadhi? Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni jambo ambalo watu wa hifadhi waliamua kufanya kwa kuvamia maboma ya wananchi na kuonyesha ubabe na kuonyesha kwamba hakuna mtetezi wa wafugaji. Sisi kama jamii ya kifugaji hatuna sauti na hatuna mtu ambaye anaweza kutetea. Kilichobaki sisi tumebaki na Mungu. Ni mshauri Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliangalie Kimatoro kwa jicho la tofauti, na ikiwezekana hata yeye mwenyewe achukue hatua afike, maana tunaamini hata wao ambao wanaotumwa hawafikishi taarifa kamili, wanabadilisha njiani. Lakini yeye mwenyewe akifika akajionea au katusikiliza, tunaamini kwamba anaweza akatusaidia. Na kama hataweza kufika, basi asikie sauti yetu kwenye vyombo vya habari na achukulie hatua hawa ambao wamekuja kusababisha yale madhara. Hakuna sheria inayoruhusu askari yoyote kupiga risasi katikati ya kijiji kwa wenye watoto wadogo, kuna mama wajawazito. Hakuna sheria inayomruhusu hivyo. Hata kama watu wapaki na sheria zao ambao wanaruhusiwa kukamata ng'ombe, lakini sio kupitisha katikati ya kijiji kama dharau. Ulikuwa unatafuta nini pale? Wananchi wangeamka na wenyewe na hasira na mawe, so wangewaua wengi sana. Kuna sheria inaruhusu hivyo. Kwa ina maana kwamba tunaomba tumshauri rais, wanapowatuma watu hawa wanyamapori watambue pia kwamba kuna haki za binadamu ambao zinahitajika pia zilindwe na sheria za nchi.
Aaji enkarna Susana Noah. Neponu ina olong irmeut 12 ang' naa nanu ake openy tiang'.
Amesema kwamba kwa majina anaitwa Suzana Noah. Kuna askari 12 walikuja ile siku ya tukio nyumbani na alikuwepo mwenyewe na watoto 7.
Naa Jumapili eshomoki.
Anasema hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili, kwa hiyo watu wengine walienda makanisani.
Naari aajoki iroro Kiswahili nemayiolo.
Akapigwa akiulizwa kwamba aongee Kiswahili na yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba hajui Kiswahili, lakini wale askari pake walikuwa wanamlazimisha kwamba aongee Kiswahili.
Naari aajoki tolimu ormoruo enetii nemayiolo enetii.
Akapigwa akiulizwa kwamba mume wako yuko wapi, akawa anaambia kwamba mume sijui alipo, ndo wakaendelea kumpiga.
Naar iltung'anak aare,
Akapigwa na askari pake wawili.
Sakaria o Muleo.
Amesema Amepigwa na askari wawili ambao ni Zakaria na Deo.
Ninche pokira are laataara naar aitashe omairraga tenkop.
Akasema kwamba amepigwa wakati amesimama mpaka akamwangusha chini.
Naar omashomo aing'uaa nainyototo sinanu aipirri nepuo nkera 10, nkera naapishana naboitare.
Anasema amempiga mpaka akamwacha hapo chini akiwa amelala, na wale watoto 7 wakakimbilia porini.
Nalau nena kera mpaka ometaa emuto aewuo atum.
Anasema akawakosa wale watoto mpaka ikafika jioni ile saa 1 ndo akaja kuwapata porini.
Naantu taata agira tina saa 1 paantu atum.
Ndo akaja sasa kunyamaza saa 1 baada ya kuwapata wale watoto.
Eeta ntioli pookin naa keenikino nkoriong'i neibung'ita nkulie.
Amesema kwamba walikuja wakiwa wamevaa ile jezi zao na walikuwa na mabunduki.
Nejoki obo ming'or entiol kaitaara teng'udi.
Mmoja akamwambia kwamba usimpige na bunduki, pige na fimbo.
Jina naitwa Melayeki Melau, mwenyekiti wa kitongoji Arakasupa Kimotoro. Siku ya Jumatatu, Jumapili iliyopita kulikuwa kuna wagemu wa hifadhi wa Tarangire walivamia kwenye maboma ya baadhi ya kitongoji hiki, wakakamata watu, wakashika mfugo, wakadai iko ndani ya hifadhi, wakachukua kabisa, wakawa wanapiga watu, wakapita kwenye kijijini kabisa, kwa kila mtu tu ukiwa ukijaribu hata kutembea tu mitaani hapo unapigwa, unafanyaje. Wakawa wamechukua kabisa ng'ombe na mbuzi. Sababu ya kufanya hivyo walikuwa wanadai kwamba kuna maboma iko ndani ya hifadhi. Zile maboma sasa ilikuwa wanasema wananchi walikuwa wanafunja, lakini sio wananchi wanafunja, ni kwamba tu wanalazimisha wananchi wafunje ndio watoke ili mfugo ndio iachiwe. Naomba serikali kabisa watusaidie kwa namna yoyote, kwa sababu bado hiyo zoezi ni ngumu, kwa sababu sehemu wanayodai ni hifadhi, sio sehemu ambayo wananchi wanajua ni hifadhi. Sehemu ambayo wananchi wanadai ni sehemu yao wa siku nyingi, miaka nyingi walizaliwa pale. Kwa hiyo bado wananchi wanaomba sana serikali wasaidie, ili wananchi wanalalamikia sana serikali wasaidiwe ili waendelee kupata eneo lao, kwa sababu eneo ni lao. Mfugo ilikuwa ni ng'ombe ilikuwa ni 160, mbuzi na kondoo jumla ilikuwa ni ng'ombe 800. Kwa hiyo hapo ukitoa kama ng'ombe 160 ilikuwa ni 63, kwa sababu hata kushika ng'ombe walikuwa hata sisi hakuna mtu kama mwenye ng'ombe ulioitwa kuja kuhesabu ng'ombe. Kwa hiyo hata hiyo hesabu ni yako wenyewe tu. Hakuna mwenye ng'ombe ambayo unaambiwa njoo hata kuhakikisha ng'ombe yako, kitu ambayo sio safi. Ng'ombe aliachiwa kutokana na tamko wa mkuu wa mkoa. Amekuja kutoa tamko akaachiwa ng'ombe, akaachiwa watu, lakini bado wananchi wanadai sehemu ni lao. Hii hifadhi ilikuwa ni juzi tu, hii barabara ilipita kule. Kulikuwa kuna barabara ambayo hata siku ile tulisema hii barabara ile ambayo ilikuwa iko miaka mingine, kwa sababu hii barabara ilichongwa mwezi wa 6 hii sasa hivi. Kwa ile nyingine ambayo iko kisamani ambayo tunafahamu, hifadhi angepita hata pale angekuwa nafuu, kwa sababu tulizoea. Kwa sababu sasa hivi amerudi sana kwa wananchi mpaka kwenye maboma. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunashauri serikali asaidie hifadhi yapite pale pale tu ambayo ya siku nyingi, ache wananchi waendelee, wameathirika sana. Sasa hivi hapa maji imeingia inahamisha maboma, maji imeingia ndani ya maboma na wananchi hakuna sehemu ya kuja, na afuki ng'ambo ile kwa sababu maji ukijaribu kufuka pale maji ni nyingi. Kwa hiyo wamebaki tu kwenye sehemu ambayo iko hatarini sana, kwa sababu ikienda hivi ni hifadhi, ikienda hivi kwenye maji. Kuna kijana alikuwa amepigwa mkono hapa sasa hivi, lakini ilikuwa risasi na wakati sijui ng'ombe alikuwa anapiga kwenye kijijini, sijui walikuwa wanachungulia wanafanyaje, askari alikuwa anapiga tu risasi kama wanapotaka. Kijana mmoja akawa amekutwa na risasi. Ile mwalimu ni mwalimu wa kwetu kabisa, tunafahamu naye, ambao kwa jina anaitwa Titus Kuresoi. Hasa naye alikuwa tu ametoka shuleni, ikawa wakati ng'ombe naye inapita kijijini, naye akatembea tu sijui hapo mtaani, Bahati mbaya alikuwa hata hajui kinachoendelea. Hapo ndio ikakutwa sasa, ikaendelea kupigwa.
Kutoa elimu wananchi waweze kuelewa, na tumesema tunakwenda kujikita kwenye hilo, lakini pia tumesisitiza wananchi na wao kutii sheria na kuelewa wanachokuwa wanakuja kueleweshwa. Basi hapa pana shida kubwa sana. Basi tu unajua, pakikosekana sehemu elimu na pakikosekana mtu wa kukaa kati, basi vitu vinakuwa vingi.
Lakini kuna baadhi ya wananchi wengine walijeruhiwa pia na risasi na askari wa hifadhi.
Mimi sina ushahidi huo, hakuna hata mmoja aliyekwenda kutoa taarifa kituo cha polisi, hakuna zahanati yangu wala kituo cha afya hata kimoja ambacho kilimpokea mtu aliyejeruhiwa. Lakini wewe kwa umri wako ulionao huo, jeraha la risasi unalijua lilivyo, ukiliona umeliona. Na mtu hawezi kujeruhiwa na risasi akaenda nyumbani, hata hospitali. Na anayetuthibitishia ni nani? Ni daktari, kwamba hili kweli jeraha la risasi. Kwa hiyo kama hatujapata taarifa za hospitali kutoka kwa waganga wetu, mimi siwezi kusema kwamba kuna mtu alijeruhiwa na risasi, lakini nilikuwa pale, sikuona hata mtu mmoja aliyekuja kusema kwamba mimi nimepigwa, nimejeruhiwa na risasi. Na tulifanya mkutano wa hadhara na wananchi wote walikuwepo.
Lakini wao wanasema waliona woga kuzungumza kwa sababu watu wako waliwazuia wale wananchi kukuona binafsi.
Si kweli, wananchi wanawakilishwa na viongozi wao. Mwenyekiti wa kijiji hawezi kuwa muoga wa kuelezea shida za kwenye kijiji chake, uongo kweli? Mheshimiwa diwani hawezi kuwa muoga wa kuelezea shida za kwenye kijiji chake, uongo kweli? Mheshimiwa mbunge pia hawezi kuwa muoga, kwa sababu hata mbunge pia tulikuwa naye pale, kwa hata mbunge pia alishindwa kusema. Kwa hiyo viongozi wote wa kijiji walikuwa pale, wa chama na serikali. Kwa hiyo hao ni wazushi, wachafuzi, waharibifu.
Lakini pia tumefika kwenye baadhi ya yale maboma ya wale wafugaji yamebomolewa na askari wa hifadhi. Taarifa hizo sijui na
Hakuna boma hata moja la mfugaji ambao limebomolewa kutoka kwenye kijiji. Nyumba zote za kijijini ziko salama, wananchi wote kijijini wako salama, wanaendelea kufanya kazi zao. Hakuna nyumba hata moja kwenye kijiji iliyobomolewa, na kama unaamini nenda kaangalie hifadhini, unakujua kwamba huku ni kwenye hifadhi, huku ni kijijini, nenda kaangalia kijijini kama kuna nyumba iliyovunjwa.
eneo lile sasa limekuwa na mgogoro kwa muda sasa, mheshimiwa, labda katika kipindi chako hiki itakuwa imeisha kabisa.
Na hakuna mgogoro pale, uelewa tu. Na pale hakuna mgogoro, ni uelewa. Na sisi kama serikali tumejikita kuhakikisha kwamba wananchi wale wanaeleweshwa kila wakati, kwa gharama yoyote. Pakitokea kutokuelewa, sio kwa tunakimbia tunakwenda tunawaelewesha. Tutawaelewesha mpaka wataelewa, kwa sababu wana haki ya kuelewa na wana haki ya kueleweshwa.
Lakini huenda watu wako wanakupa taarifa ambazo sio sahihi, kwa sababu maganda ya risasi yameonekana mtaani kwenye kijiji cha Kimotoroko pale, kwa maana kwamba kuna risasi zimefyatuliwa.
Ingelikuwa ni hivyo basi juzi tulipokwenda mgogoro usingeisha, kwa sababu tumekuta tumekaa kikao na viongozi wa kijiji wote, tumekaa ndani na tumesikilizana, na media zote zilikuwa pale, na hakikuwa kikao cha siri, na viongozi wote kila mmoja aliongea bayana alichokiona, changamoto ilipo na nini kifanyike. Na sisi kama serikali ni sikivu, tukachukua yale yote tukasema haya yatakwenda kufanyiwa kazi, lakini na ya upande wa wananchi tukawaachia wananchi, haya ni ya kwenu na nyinyi lazima mkae pia muyafanyie kazi kwa upande wenu, tukutane katikati tuweze kuijenga nchi. Kwa hiyo hapakuwa pana changamoto kubwa,
Vipi kuhusiana na mipaka ile ya eneo la makazi ya watu na eneo la hifadhi?
ipo na inaeleweka, na uzuri wananchi wenyewe walihusika baadhi yao katika kujenga zile beacon. Kwa hiyo wao wenyewe kama kijiji, wananchi, raia wanajua wapi kwenye mpaka wetu, wapi sio kwenye kwetu, wao wenyewe wanajua.
Timu yako inaweza ikaenda tena ili kuthibitisha haya nayo yasema kwamba wananchi kwa sasa hawako salama kwa sababu
Sina sababu ya kupeleka kule tena timu. Wananchi wangu pale wako salama kuliko juzi na jana, na hakuna mgogoro pale, hakuna shida yoyote, na maisha pale yanaendelea vizuri kama kawaida. Nilikuwa pale na viongozi wao wote kuanzia mheshimiwa mbunge mpaka mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo sidhani kama pana changamoto, labda sasa wewe ndio uwe na nani yako changamoto yako wewe sasa kama wewe, kwa sababu ni kama vile yani unatamani kusikia pana shida. Kwani pakiwa pana shida wewe una nani pata nini?
hakuna. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
Wewe ni Mtanzania bwana, kazi yako ya kwanza unatakiwa kuhakikisha kwamba ukisikia sehemu pako vizuri ushangilie na upasemee vizuri sehemu hiyo kwamba sehemu hii ni salama, kwa sababu huwezi jua labda na wewe kesho ukaenda kuishi pale. Sasa ni kama vile unatamani kusikia kitu ambacho hakiko sawa. Ninachotaka nikwambie hivi, mkoa wangu uko salama, maeneo yote wananchi wako salama, na bahati nzuri sana wananchi wa kwenye ule ukanda ni Wakieleweshwa wanaelewa, na ndio maana tumekwenda tumefanya kikao, tumeelewana, wameelewa na tumewaacha wanafanya shughuli zao. Na ndio maana serikali imeamua pia hata kuachia mifugo ambayo ilikutwa katikati ya hifadhi. Walikutwa ndani ya hifadhi, katikati ya hifadhi na mifugo yao. Ilirushwa drone wakakutwa katikati ya hifadhi wao na mifugo yao, na picha zipo, drone zipo, na mbunge ameziona, na nimewaambia ukweli na kila mtu akasema kweli hii haikuwa sawa, na wamekiri wenyewe kwamba kweli haikuwa sawa. Sasa mtu amekiri kwamba haikuwa sawa, unatakiwa kufanya nini kingine? Kumsamehe, takiwa kumsamehe. Na mimi ndio maana nikasema wasameheni hawa, waendelee kupewa elimu, mifugo yao iende, kazi iendelee.
Lakini kwa nini tusiseme nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi ili ingalau tuone kwenye shida ni wapi, mheshimiwa?
Cheusi chako ni kipi? Cheupe chako ni kipi?
Cheusi changu ni tafsiri kwamba nimezungumza na wananchi, nimeenda kwenye maboma kule nikaona nyumba zimevunjwa, lakini vile vile nyeupe ni kwamba tuseme labda kuna shida mahali, mwisho wa siku tukae pamoja kumaliza, kwa sababu inaeleza kwamba viongozi wa eneo lile hawapo upande wa wananchi, hususan mwenyekiti ambaye wao pia wanamlalamikia.
Sasa hao ni mambo ya ajabu. Walimchagua kwa nini? Na mbunge pia naye, na diwani wao pia naye. Inawezekana sasa labda hapa shida ni wewe sasa, kwa sababu wao wenyewe hawana shida, labda wewe ndio mwenye matatizo sasa. Kiongozi wao mkuu wa mkoa ndio mimi, nimekwenda nimezungumza nao, na mimi wangu hasa ni yupi? Mimi nikienda kwenye kijiji, mwenyeji wangu wa kwanza ni nani? Ni mwenyekiti wa kijiji, yes. Lakini kwenye siasa ni nani? Ni mheshimiwa diwani. Wakiniambia kuna shida, maanake kuna shida. Wakisema kuna changamoto, maanake kweli ipo. Wakisema hakuna, nitalazimisha kwamba ipo. Yes, siwezi kulazimisha kama hii. Mimi sina kauli nyingine zaidi ya kwamba Manyara ni salama, wananchi wako sawa sawa sawa, tunaendelea kufanya kazi zetu, lakini utii wa sheria bila shuruti ni jambo la msingi. Lakini lingine ni kwamba wale wachafuzi wachache wanaopenda kuona tukiwa tunagombana washindwe na walegee. 2024 ni mwaka wa mafanikio kwa wananchi wa mkoa wa Manyara. Wananchi.
Kwa sababu ni mifugo ilikamata ndani ya hifadhi, kwa hiyo ikawa inapita maeneo ya kijiji, kwa sababu kule porini kulikuwa kumejaa maji, na ile ilikuwa ni mifugo midogo midogo kama kondoo na ndama. Kwa hiyo walishindwa kupitisha huko porini kwa porini, kwa sababu kumejaa maji kutokana na mvua. Kwa hiyo wakapita maeneo ya kijini, wale Murani, tunajua Wamasai, wakawa wakubaliani na hicho kitendo, kwa hiyo ndo wakawa wanapiga risasi angani ili kuwatawanyisha. Kwa hiyo ile ilileta ndio taharuki, lakini imeshakuwa cleared. Kwa hiyo nikutumia na clips ambazo zimetolewa. Hakuna askari amevunja maboma ya wananchi. Maboma wananchi wameyavunja wenyewe, kwa sababu tuliwapa condition kwamba wao ng'ombe hatuwatoi mpaka muhamishe maboma ambayo yako ndani ya hifadhi. Hakuna askari amevunja boma. Yaani naomba tu mulielewe hilo, na hata ninazo klipu ambazo za wananchi wenyewe wameyavunja wenyewe kwa sababu yako ndani ya hifadhi, na wakaomba tuwape usafiri wa kusomba mabati yao na mbao.
Wanasema mnawalazimisha kufanya hivyo bila kufuata utaratibu.
Hakuna mtu anayewalazimisha, wao wamekiuka utaratibu, wamejenga ndani ya mpaka wa hifadhi. Kwa hiyo there is nothing, na kesi zimefutwa. Tuliambiwa siku ile tuwaachie mifugo, tumeachia mifugo na wao wametolewa polisi, wamerudishwa. Kwa hiyo wanaendelea na shughuli zao, hakuna tena taharuki nyingine. Na hapa hatuna mabomu ya machozi, ndio maana siku ile tungepiga, tungekuwa nayo tungepiga, lakini sisi hatuna kibali bado cha kuwa na mabomu ya machozi.
Lakini kuna mwalimu mmoja pia mlimkamata ambaye mlimwadhibu mpaka sasa anatoa damu kwenye pua.
Huyo mwalimu alikuwa amekamatwa kwa sababu alikuwa ni mlevi na alikuwa anakwenda kwenye yani alikuwa kwenye sehemu ya hiyo taharuki, unaona. Kwa hiyo akakamatwa.
Ilikuwa ni saa 9 mchana. Sasa sidhani kama hiyo inaweza ikawa ni hoja kwamba alikuwa mlevi hiyo mchana.
Alikuwa mlevi ndo walisema, mimi wenyewe baada ya mimi kufika kule nikaambiwa alikuwa mlevi, akawa anakuja kwenye ng'ombe kule. Sasa wao askari hawakujua, wao walijua ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaleta fujo, lakini hiyo imeshaisha, amesharudishwa.
Sasa baada ya kufahamu ni mwalimu, kwa nini msingemwachia na mlimchukua mkampeleka mpaka Babati?
Hakuna mtu alijua ni mwalimu. Hapana, hakuna mtu aliyejua ni mwalimu. Alijulikana mwalimu baada ya kukamatwa. Kesho yake ndo tunaambiwa yule mliomkamata mmoja ni mwalimu. Kwa hakuna mtu aliyejua mwalimu, kwa sababu kwenye taharuki wewe huwezi kujua huyu ni mwalimu, huyu ni nani, huwezi kujua.
Wamechukua na shilingi 800,000 yake ambayo alikuwa nayo, labda taarifa hiyo unayo?
Hiyo sijui, mimi sina taarifa hiyo, labda polisi sasa, kwa sababu baada ya kukamatwa pale alipelekwa polisi. Kwa hiyo hiyo ya pesa 800,000 sijajua kama ameandikisha polisi. Kama angekuwa ameandikisha polisi mimi ningeambiwa.
Kama mkuu wa uhifadhi, labda kuna namna yoyote ambayo sasa mnashirikiana na wananchi ili kuepuka hii migongano ya mara kwa mara?
Yaani sisi tunashirikiana, unajua sisi na wananchi wale tunashirikiana, lakini kuna watu wachache ambao ni mabushiloya waliwadanganya mpaka ikafikia hapa ilipofikia, kwa sababu mgogoro ulishatatuliwa, yaani maamuzi yake yalitolewa tangu kikao cha uamuzi wa Baraza la Mawaziri Tanzania, ambapo ulitoa uamuzi huo na ukawa ni utekelezaji wa uamuzi. Kwa hiyo Wizara ya Ardhi ilikuja ikaweka mpaka vizuri kwenye ile hifadhi kwa kuweka beacon pamoja na mkuza. Ilifanyika hiyo kazi ikamalizika. Wale wananchi maboma manne yalikuwa ndani ya hifadhi, wakaambiwa kwamba watoke, wasubiri kwanza, kukawa na mambo ya mwenge hapo. Kwa hiyo tukaambiwa tusubiri kwanza. Mambo ya mwenge yalipoisha ndo tukawaambia sasa muondoke. Wakasema yaani kwanza mkuu wa mkoa akasema tuwape, watafutiwe pesa. Mkuu wa mkoa akatafuta pesa akawapelekea milioni 3 3 baada ya wao kukubaliana.
Ukisema maboshilaya unamaanisha nini?
Yaani kuna watu kule kijijini wanawadanganya kwamba msitoke hapo, ni eneo la kijiji. Sasa wao ni nani? Wanawaambia. Na yule mmoja aliyetoka baada ya notice wakamwambia rudi, kwa nini unatoka? Yaani wanamshinikiza arudi, yaani akaidi amri.
Inaelezwa kwamba kila siku mnasogeza mipaka kuelekea kwenye kijiji cha Kimotoroko pale.